Mheshimiwa Profesa Mbarawa ameyasema hayo alipotembelea ofisi za kampuni ya simu nchini TTCL mkoani Kigoma akiwa ziarani, ambapo amesema ushirikiano huo una faida kwa pande zote na kwamba TTCL ambayo mwaka 2010 ilijenga, kusimamia na kuendesha mkongo huo ina uwezo wa kiufundi, kitaalamu na kiuendeshaji, lakini ni lazima serikali ibaki na sehemu ya hisa.
Kuwapa hata 50% kuwa na share ama kuongezea chochote, lakini kuwapa 100% sio sahihi. Tukiwapa leo leo, tukiwapa kesho kutwa utakusikia watu wanakuja, basi tunataka kuinvest TTCL. Hawatakuja kuinvest TTCL kwa sababu wanataka TTCL, watakuja kufanya hivyo kwa sababu wanataka mkongo wa taifa.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa TTCL Dr. Kamigisha Kazaura amesema kuimilikisha TTCL sehemu ya mkongo kutakuwa na tija ya kibiashara, huku meneja wa TTCL Kigoma Lugagi Abdalla akieleza kuwa kampuni hiyo imejipanga kuongeza ufanisi kwa kuboresha huduma, kuongeza idadi ya wateja na kutatua kwa haraka matatizo ya kiufundi yanapojitokeza ili kuwapa wateja huduma za uhakika.
Ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano kwa mkoa wa Kigoma umetandazwa umbali wa kilomita 558 ukiwa na vituo sita vya mkongo wa taifa. Kukamilika kwa ujenzi wa mkongo huu umeiwezesha TTCL kutumia fursa hiyo kufanya yafuatayo. Moja, tumeunga wateja makampuni makubwa kwenye mkongo wa taifa ili kuboresha teknolojia ya habari na mawasiliano.
Katika hatua nyingine, akizungumza na watumishi wa idara zilizo chini ya wizara yake, Waziri Mbarawa amewataka kufanya kazi kwa bidii, uaminifu na uadilifu kwa kuwa serikali haitawavumilia wazembe katika utumishi wa umma.
Wizara hii itasimamia kwa nguvu zote uadilifu. Jambo la kwanza kabisa, kama kweli tunataka kuwajengea Watanzania miundombinu ya kisasa, lazima tuwe waadilifu. Kama wewe ni injinia au mhandisi, umepewa kazi ya kusimamia barabara, lazima uifanye kwa uadilifu mkubwa.
Nikiripoti kutoka Kigoma ni Deogratias Nsokolo wa ITV.